Wassalatu wassalamu ala rasulihi al-amin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin al-muntajabin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja ya kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza nianze ndugu mwandishi wa Islah Online TV na waandishi wengine mliopo, dua ya maghfira ya kumwombea marehemu. Nianze kwanza kwa mafundisho ya Mtume Muhammad aliposema, kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila binadamu ana makosa na bora ya wale wakosevu ni wale wenye kutubia. Yaani ukijiona wewe mkosevu, otherwise umemkosea mwenzio, unatakiwa utubie kwa kumwomba msamaha. Bwana nisamehe, nimefanya hili kwa kutokukusudia, au bwana shetani tu alini, naomba nisamehe. Msamaha wa kwanza unaingia kwa binadamu wenyewe kwa wenyewe. Naamini binadamu wenyewe kwa wenyewe akikusamehe, basi Mwenyezi Mungu anaingia katika nafasi ya kukusamehe, kwa sababu yule binadamu atakuwa amefungua moyo wake kukusamehe. Na ndio maana marehemu anapofariki watu huchukua dhamana, wale ndugu wa karibu na yule kiongozi, kama ni shekhe, imamu, ustadhi, anamtakia msamaha. Jamani, tunamtakia msamaha marehemu kwa yeyote aliyekosewa na marehemu, tunaomba amsamehe ili tumswalie, ili Mwenyezi Mungu aweze kukubali msamaha. Na yule ambaye atakuwa alimkosea marehemu, basi marehemu amemsamehe, marehemu amemsamehe ili apate maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ni utaratibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyojiwekea yeye, kwa sababu yeye katuumba sisi binadamu ni madhaifu, lakini alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila binadamu ambayo ana mapungufu, Mwenyezi Mungu kaweka mlango wa toba, kwamba kukubali, innahu huwa tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kukubali toba na ni yeye mwenye huruma peke yake. Na kama si Mungu kukubali toba zetu, hakuna binadamu ambaye angesalimika na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hakuna binadamu ambaye angeenda peponi isipokuwa malaika na mitume tu. Hawa ndio maasumun, wamehifadhiwa kutotendeana madhambi au kutotenda madhambi wenyewe. Kama malaika, la yaasuna Allaha fima amarahum wa yafaluna ma yumarun, hawamwasi Mwenyezi Mungu katika kile walichoamrishwa, na wenyewe wanafanya yale walioamrishwa. Malaika, mitume wenyewe wamehifadhiwa kutotenda makosa. Mara sisi binadamu wa kawaida, sisi si maasumini, tunafanya makosa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'ani, istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, mtakeni msamaha Mola wenu, hakika yeye Mungu amekuwa mwingi wa kusamehe. Innahu kana ghafara. Kama mna shida, mna matatizo ya aina yoyote, tiba ni istighfari. Ndugu mwandishi, kama ulivyosema, dua ya maghfira ya kumwombea marehemu. Hii ni amri Mungu ametaka tufanye istighfari pale tulipokuwa na mitihani. Tumekosa mvua, tufanye istighfari, yaani kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Huna watoto, fanya istighfari, Mungu akupe watoto. Huna mali, fanya istighfari, Mungu akupe mali. Kwa hiyo dua ya maghfira ni dua kubwa sana, watu hawaelewi. Yaani leo wewe ndugu mwandishi, akaja mtu akakwambia, ndugu yangu bwana, nilikukosea, naomba unisamehe, sikujua kama utakuja kuwa msaada kwangu mimi, sasa hivi mimi naishi. Hebu angalia ile roho yako na huruma inayotoka ndani ya moyo wako, hivi bado utaendelea kumkazia huyu mtu? Unaona wewe mwenyewe tu machozi yanaweza yakaanza kukububujika, Kwa namna huyu bwana anavyodhalilika kwako. Sasa Mungu je, aliyekuumba wewe na mimi na Mungu? Na Mwenyezi Mungu akasema istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakeni msamaha Mola wenu, hakika ya Mola wenu amekuwa mwingi wa kusamehe yale mlio. Mungu anaweza akatunyima neema mbalimbali, sawa, kutokana na makosa tunayomkosea. Mungu anaweza akatuadhibu kutunyima mvua. Mungu anaweza kutuadhibu kutufanya tukawa matasa. Mungu anaweza akatuadhibu akatukosesha mali. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakieni msamaha, mtakeni msamaha Mola wenu, hakika yeye amekuwa mwingi wa kusamehe. Yursili samaa alaikum midrara, mkimtaka msamaha Mwenyezi Mungu itakuwa ndio sababu kama mna mvua, yursilu samaa alaikum midrara, atakuleteeni mvua, ataifanya mbingu inyeshe mvua. Wayumdidukum bi amwali, atakuleteeni mali kwa ajili ya istighfari. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Wa banini, kama mtu hana watoto atapewa watoto kwa ajili ya nini? Yursili samaa alaikum midrara wayumdidukum bi amwalin wa banin wayaj'al lakum jannati, na Mwenyezi Mungu atakupeni mabustani. Wayaj'al lakum anhara, Mwenyezi Mungu atakufanyeni muishi katika mito ambayo mtaketi peponi, ambayo itakuwa maji yake ile pombe ya kule tofauti na hii pombe ya kung'ata meno, umeeleweka vizuri? Pombe ile ya kule ni ladhatan lisharibin, ina ladha kwa wale wenye kuinywa. Imechukua tu jina yani inakupumbaza kwa ile raha na utamu ambayo inayo. Mito ya maziwa, mito ya asali musafa, asali nzuri. Leo ukiambiwa bana asali original, lakini kuna asali peponi tofauti na asali. Maziwa sio haya, ni maziwa tofauti na maziwa haya. Ukiambiwa tunda kwa mfano apple, tofauti na maepo haya. Kwa peponi kuna kila aina ya raha, ma tashtahihi al-anfus, yani zile nafsi zinazotamani kupata zile raha. Leo nafikiri ukipata pesa ukaenjoy, sijui Marekani, sijui uende wapi, lakini kama leo kwa wale matajiri wangeonyeshwa pepo afu kuna uwezo wa kwenda, wangetamani kufa haraka na watende mema ili wakakae peponi waenjoy, hao mahur lain. Leo mtu akipata hela anafikiria kufanya mambo ya kifuska, kutafuta baghia, malaya nini, aweze kusafiri naye ende naye huku na huku la akarelax. Lakini kule peponi kuna hurul ain ka amthali lu'lu'il maknun, kuna wanawake mahurlaini, watu watapewa wale watakaotenda kheri, watakaofanya istighfari huku, Mungu atawapa pepo zenye mito ambapo watapata furaha zote, lakini watapata pia wanawake mahurlaini, hawaendi haja hawa wala wablidi. Tumeelewa vizuri. Kufanya walio hai kuwafanyia marehemu ni lazima, kwa sababu ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ambapo alikuwa anamzika miongoni mwa waumini na maswahaba zake. Mtume aliwaambia baada ya kumzika yule marehemu, akamwambia istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al was'alu lahu tathbit was'alu lahu at-tathbit fa innahu al'ana yus'al, mtakieni maghfira ndugu yenu na muombee kauli thabit, yani thabataka Allahu bilqauli athabit, Mwenyezi Mungu akuimarishe kwa kauli nini thabit. Utakapoulizwa maswali na Munkar na Nakir, basi kauli yako iwe thabit. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqauli thabit, Mwenyezi Mungu anawathibitishia wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu kwa kauli thabiti, fil hayati dunya, hapa duniani, wa fil akhirah, na akhira. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, istaghfiru li akhikum, mtakieni msamaha ndugu yenu, wasalu lahu tathbit, na muombee kauli thabit, fa innahu alana yusal, hakika sasa hivi anaingia katika interview ya kuulizwa maswali, man rabbuka, wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma kiblatuka wa ma kitabuka, nani mola wako, nani mtume wako, dini yako ni ipi, kibla chako ni kipi, kitabu chako ni kitabu gani?
Ma imamuka, imamu wako ni nani, vitu kama hivyo. Na ndio maana Mtume akasema aombewe maghfira huyu marehemu kwa sababu anaingia kwenye interview. Hivyo amri ya maghfira ni amri aliyoianza Mtume kuwaamrisha masahaba zake wakati wanamzika mmoja wao. Wanaopuuzia swala hili niseme tu wasipuuze, kwa sababu kama jambo Mwenyezi Mungu ameamuru na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamuru na maswahaba na Mtume wamelifanya, ni kina nani sisi hata tusifanye? Kwa hiyo tueleweni uzito wa neno la kumfanyia maghfira au kuwafanyia maghfira waliondoka marehemu, ambao tulikuwa tukiishi nao katika jamii, tukifanya nao kazi, tukishirikiana nao katika mambo mbalimbali. Kuwafanyia maghfira ni jambo kubwa sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, asema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao waliokuja baada ya muhajirina na ansar, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, wakisema Mwenyezi Mungu tusamee sisi, tunajitakia maghfira, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, lakini tunawatakia pia maghfira kwa wale ndugu zetu ambao wametangulia, ndugu katika imani, kwa maana Waislamu. Ama wengine sisi hatuwezi tukawafanyia maghfira wala tukawaswalia kwa sababu la yaliku bihim, hiyo maneno maghfira halifungamani, la taliku bihim, halifungamani na wao. Lakini wale Waislamu kuwaombea maghfira, hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya muhajirina na ansari, yakuluna, wakisema rabbana ighfir lana, Mwenyezi Mungu tusamehe sisi, wal ikhwani alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu kuwasamehe wale ambao waliotangulia katika imani. Wala tajal fi qulubina, wala usiweke katika nyoyo zetu ghilla lilladhina amanu, mifundo kwa wale ndugu zetu walioamini. Ghilla lilladhina amanu, mifundo kwa wale ndugu zetu walioamini. Yani tusiwe na roho ya kwa nini, roho ya korosho kwamba atajua mwenyewe, ngoja. Hata kama unamjua alifanya madhambi, basi wewe ni sababu pengine wewe maghfira yako, dua yako ikamnusuru yule naye ndugu yako. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adama inqata amalu, mwanadamu akifariki mambo yake yote yana katika. Kama alikuwa mtumishi, alikuwa waziri, alikuwa sijui nani, alikuwa sijui mbunge, alikuwa sijui katibu wa serikali za mitaa, sijui alikuwa mambo ya injinia, yote huna jambo tena ukishakufa wewe, ushayaacha haya. Idha mata ibnu adama inqata amalu, akifa mwanadamu amali zake zote zinakatika, illa min thalath, isipokuwa ubakia mambo matatu. Jambo la kwanza, sadaqatin jaria, sadaka yenye kuendelea. Sadaka hiyo amali ambayo hiyo haitokwisha, ni credit mpaka unafufuliwa yaumul qiyama. Sadaka yenye kuendelea, umechimba kisima watu wanakunywa, umejenga msikiti, umejenga madarasa, au ilmi yuntafau bi, au elimu ambayo yeye ananufaika kupitia elimu hiyo, inampa manufaa. Umewasomesha watu ilmu, umewapa, umefundisha ilmu ya dini, wakawa wanasomesha na wenyewe wakasomesha na wakawa wanasomesha. Tunaona mashekhe wakubwa kama kina Sheikh Muhammad bin Ayub, tunaona kama kina Sheikh Nuruddin Hussein Ashadhuli, tunaona kina mashekhe makubwa kina Sheikh Suleiman Mbwana, kina Sheikh Shabani Hariri, mashekhe wakubwa kina Sheikh Ahmad Zubair Ahmad, ambao leo sisi ni katika athari zao, kina Sheikh Abdallah Ayub, kina Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan, kina Sheikh Hamisi Khalfani, kina Sheikh Suleiman Amrani Kilemile, mashekhe na mashekhe waliofanya kazi ya dini wakasomesha. Leo kila neno linalosemwa la amali njema inayotendwa au vijana wanaozalishwa leo athari wanaipata, kwa sababu wamepanda matunda ambayo hayakauki. Lakini au waladin salihin yad'u la, amali ya tatu ambayo haikatiki kwa binadamu, kumwacha mtoto aliyekuwa mwema akawa anawaombea dua wazazi wake. Fika msimu kama vile leo tunaona dua ya kijana wangu yule Abdallah Kiteka ya kumwombea maghfira mamake. Fika mahala unakumbuka mtoto kama huyu anakumbuka. Watoto wengine wanapigania mirathi, Kwamba nyumba iliyoachwa fulani, haangalii kama kuna huyu alifanya kazi hizi. Kesi zimejaa mahakamani, hakumbuki hata kuuza nyumba. Labda hii nyumba tunauza tuweke fungu tupeleke msikitini. Msikiti fulani unahitaji sementi, unahitaji nondo, unahitaji mbao, unahitaji kokoto, unahitaji mchanga, au kisima kinahitajika mahala fulani, au wanafunzi fulani wanakaa bweni, lakini bweni lenyewe la maturubai tu tujenge pale. Hawakumbuki. Mtu afikiria mirathi wanashirikiana mahakamani, wakishapata zile fedha kila mmoja anakumbuka kivyake, ni kunywa, kufanya nini, kulewa, kufanya kila aina ya anasa. Hawa watoto ni balaa. Hawa watoto ni balaa. Watoto wema ni ule mtoto ambaye kama tunavyozungumza hiyo dua ya kesho huyu kijana wetu, baba yake kakumbuka kumfanyia dua mkewe, lakini yeye mtoto pia anahamasisha hata kuleta vyombo vya habari kama Islaha Online TV, ambaye nyinyi jamaa zake, sahiba zake, kwamba jamani, njooni nitakuwa na dua ya mama marehemu mama yangu. Hili ndilo vijana watoto wanatakiwa waige. Kwa hiyo mtoto mwema ambaye atakayemfanyia dua mzazi wake ni mfano wa hivi. Hii amali yule mama itaendelea siku zote kaburini, kwa sababu mtoto anakumbuka kumwekea fatha, kumwekea ubani, kumfanyia maghfira mama yake. Lakini hapa nizungumze kitu kimoja, isionekane hapa kwamba katajwa mtoto lazima mtoto uliomzaa. Hapana, sio lazima mtoto uliomzaa.
Yeyote anaweza kufanya hivyo.
Mtoto ndugu yoyote anaweza kufanya dua. Mtume Muhammad anasema al-abau thalatha, mababa wako watatu. Mababa wako watatu, unaweza ukawafanyia dua. Al-abu alladhi anjabak, baba aliyekuzaa, sawa, au mama aliye, unaweza ukamfanyia maghfira. Lakini al-abu alladhi rabbaka, baba ambaye kakulea, waallamaka, na akakufundisha, mwalimu wako, shekhe wako, we mwanafunzi, yule ni babako, unaweza ukamfanyia dua, ukamfanyia maghfira. Lakini kuna al-abu alladhi, baba ambaye al-abu lizaujatika au lizaujika, baba wa mkeo au baba wa mumeo, huyo ni babako. Kwa maana mkweo waweza ukamfanyia dua, wewe ni waladin salih. Unafahamika vizuri kwa mafundisho na mantiki na logic ya mafundisho haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu wanachukulia tu kwamba lazima yule baba, lazima yule mtoto aliyezaliwa mtoto. Mtoto yoyote, hata mtoto ambaye kuna watoto leo umekulia mazingira kwa mzee, pengine mwanake alikuwa rafiki yako, mlisoma naye, pengine mlifanya naye kazi, akaja yule kijana akafariki, wewe una uwezo yule mzee ukamfanyia dua, ukamfanyia maghfira, na yote ikawa kun fayakun, wala hakuna matatizo ya aina yoyote. Kwa hivyo huu ndio umuhimu, na hizi ndio nasu sarihun, yani hoja zilizokuwa wazi, ushahidi uliokuwa wazi wa kuwafanyia maghfira marehemu kama ndugu zetu nyinyi wa Islaha Online TV mlivyotaka kuelewa hii maghfira, neno maghfira ni nini, lina faida gani na lina msaada gani kwa binadamu. Kwa hiyo faida na msaada ndio kama huo tulioueleza kwa mujibu wa maandiko ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.